Zinaweza zikamua matokeo kwa muda wowote. Time imekwenda by the way. Daudi, kama una chochote cha kumalizia.
Chochote ni kwamba Stars inaingia kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Kikubwa ni nidhamu cha kwanza kwa wachezaji wa Stars, lakini kitu cha pili wasiingie kwa kujifanya wao ni wadogo zaidi kupitiliza.
Yeah. Asiingie kama underdog.
Wawaheshimu, wawaheshimu lakini wasiwaheshimu kupitiliza.
Yeah.
Inaweza kusababishia wao wakatoka kabisa kwenye mchezo, kwa sababu anakutana na Morocco ambayo ina kiu ya mabao.
Kwenye mchezo.
Akisema kufunge, akipata nafasi ya kufunga kufunge goli moja wala goli mbili. Kwa hiyo kikubwa ni tahadhari waingie nayo, kitu ambacho kinatakiwa katika mchezo. Yangu ni hayo.
Cha kumalizia hapo, najua mwanzo ulisema watu wanajiuliza Stars kafuzu vipi kwenda hatua ya 16.
Yeah.
By the way tumezungumza mengi lakini hatujamweka wazi, ndio hivyo. Stars ikafuzu hatua ya 16. Tunaenda kucheza mechi ya Tunisia, si ndio hivyo? Zilikuwa zipo takriban timu sita ambazo zilitakiwa zipite kwenye basi, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini sisi Tanzania tulikuwa nafasi ya tano, si ndio hivyo? Lakini nafasi ya tano ya kwetu ambaye alikuwa mbele yetu alikuwa ni Angola, si ndio hivyo? Kutokana na mechi ambazo amezicheza. Lakini Tanzania kwenye kundi tumecheza mechi tatu. Tumepata sare mbili mbele ya Tunisia na mbele ya Uganda, so tukapoteza mechi moja.
Uganda.
Ukija kwa taifa la Angola, mwenyewe Angola amepata sare mechi mbili. Amesare mbele ya Egypt 0-0, akasare mbele ya nani? Kundi lao ndo kundi ambalo lilikuwepo, nafikiri kundi lao kuna timu nyingine hapo katikati.
Yeah.
Yes, akasare 1-1 na bao la mapema walifunga bao la Grayson Ndala dakika ya 4 nikisahau kule kweli. Lakini pia akaja akapoteza mbele ya South Africa. Sio hivyo? Alisare mbele ya Zimbabwe 1-1, sio hivyo? Sasa ikawa iko hivi, point tulizonazo sisi ni alama mbili, sio hivyo? Na alama alizonazo Angola ni alama mbili. Lakini kaja kwenye wastani wa magoli, Angola mwenyewe kwenye mechi tatu amefunga magoli mawili. Goli moja ambayo alifunga kwenye mechi dhidi ya South Africa, goli lingine mechi ya South Africa bahati nzuri bao leo alifunga ilikuwa bao la Shaw. Bonge la bao.
Sure.
Yes, Shaw, yes. Mchezaji anavaa jezi na namba 4, kumkumbuka kama ni nzuri. Then akaja akafunga bao kwenye mechi dhidi ya Zimbabwe bao 1-0, bao la Grayson Ndala dakika ya 4 ya mchezo, ndio hivyo. Kwa hiyo ikaja Stars kwenye mechi zake tatu amefunga magoli mangapi? Matatu, si ndio hivyo?
Matatu
Wastani wa kila mechi ambayo Stars sisi tunaingia uwanjani tumefunga bao.
kwa moja
Bao.
Yes, lakini ikaja kwa Angola kwenye mechi tatu ambazo wao wamesimama wamebahatika kufunga goli ngapi?
mbili
Goli mbili. Mechi kadhaa ambao wao hawajapata bao ni mechi dhidi ya Egypt. Kwa hiyo ikaonekana kwenye goal difference, Angola mwenyewe ameruhusu goli mbili mbele ya South Africa, ameruhusu goli moja mbele ya Zimbabwe, means ana goli tatu, amefunga magoli mangapi?
Yeah.
Mawili. Ila sasa sisi tumeruhusu goli mbili mbele ya Nigeria, tukaruhusu goli moja mbele ya Uganda, then
Nigeria goli
na goli moja Tunisia.
tukaruhusu goli moja mbele ya Tunisia. Means sisi tumeruhusu goli nne na wao wameruhusu goli ngapi? Goli tatu na hiyo.
ndio.
Lakini sisi kitu pekee ambacho kimetufanya, yaani mpaka sasa kwa goal difference Tanzania.